Jeshi la Israel limesema kuwa maeneo kadhaa yamelengwa na shambulio la hivi punde la makombora kutoka Iran. Katika mji wa Haifa ulioko kaskazini mwa nchi na unaojulikana kwa bandari muhimu na kiwanda cha kusafisha mafuta, pia umeripotiwa kushambuliwa kwa kombora la Iran. Kwa upande mwingine, jeshi la Israel limethibitisha kuwa limefanya shambulio la kulipiza kisasi lililolenga kituo cha amri cha kijeshi cha wasomi cha Quds mjini Tehran, mji mkuu wa Iran. Hata hivyo, kwa upande wa Iran, mashambulizi ya sasa ya Israel sio tu yanalenga maeneo ya kijeshi na nyuklia, bali yanalenga majengo ya serikali na miundombinu ya nishati, hatua inayotafsiriwa kama mkakati wa kuilenga moja kwa moja serikali ya Iran. Israel imeeleza kuwa huenda ukawa mwanzo wa kampeni ya muda mrefu, huku Iran ikisisitiza kuwa ina haki ya kujilinda dhidi ya uchokozi wowote na kwamba haitakubali kushiriki mazungumzo yoyote ya kusitisha mapigano wakati bado inashambuliwa. Mamlaka za Israel zimeripoti kuwa watu 19 wamepoteza maisha tangu yaanze mashambulizi dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Iran, watu takriban 224 wameuawa katika mashambulizi ya Israel tangu siku ya Ijumaa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom na karibu kwenye channel yetu Mhubiri na Mshauri.
Wasiwasi na uoga, na halafu wanaosimulia kwa vitisho sana.
Neno la Mungu tutalipata katika Biblia Yeremia 51 aya yake 46. Nitasoma katika jina la Yesu. Wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika inji, maana habari itakuja mwaka mmoja, na baadaye mwaka wa pili habari itakuja na uzalimu katika inji, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala. Ni neno la Bwana. Mungu anatuarifu kila mara mambo ambayo yatakuja au mambo ambayo yako. Ni kwako mwamini kutega sikio kwa yale Mungu anayoyasema. Nabii Yeremia, Mungu alimzungumzia kila mara. Mungu alimpatia maneno ya kuambia taifa lake. Waisraeli walipokuwa katika utumwa Babiloni, Mungu aliwaambia kwamba siku itakuja ambapo angeharibu Babiloni na wangeachiliwa watoke katika utumwa. Wakati huu aliwaonya kwamba uvumi utakuwa mwingi na utaenea katika Babiloni, na habari hizo zitakuwa habari ambazo zitawaletea hofu, lakini hawapashwi kuogopa hata kidogo. Maelfu ya miaka baadaye, habari za fujo zinaendelea kuenea. Hata kwa sasa habari za fujo zinaendelea kuenea. Habari hizo watu wanazitwaa kwa urahisi zaidi. Vyanzo vya habari kila wakati tunakuwa na mitandao kama Facebook, kama Instagram, kama Telegram, zinajaa hadithi nyingi, na huku tunapata picha nyingi, tunapata video nyingi na habari mbalimbali kuhusu matukio. Habari za vita na uharibifu zimeenea, na habari hizo za vita, namna tunavyoona mauaji ya huku na kule katika ulimwengu mzima, kwa nafasi nyingi kuna habari ambazo tunazozipata kwenye mtandao na zinaleta hofu na woga. Tunapotazama namna gani mashambulizi yanaonekana katika nchi mbalimbali, wakaidi wanapoingia katika nchi, namna gani wanavyofanya mambo bila huruma. Habari hizi zote zinaleta hofu. Kwa siku zilizopita, Marekani hata iliambia watu wake ya kwamba wasiingie kwenye nchi fulani fulani ambako kunakuwa makaidi. Ni kusema wageni wanashindwa hata kufanya tourisme kwa sababu ya hofu na kwa sababu ya woga kufatana na mashambulizi na vita na ukaidi ambao uko unaonekana. Tunaposikia habari hizi zote, tukumbuke kwamba Mungu ndiye anayetawala. Mungu anajua kinachotokea. Mungu anajua mambo yote.
Ninapoambatanisha maneno haya na maneno ya Yesu aliyoyasema wakati alikaa na wanafunzi wake akawaeleza mambo yale yatakayotokea mbele ya kurudi kwake duniani, ni sawasawa na haya ambayo Mungu alizungumzia Yeremia. Tukumbuke kwamba Mungu anajua yote na ni yeye ndiye anayetawala, ili watu wamrudie Mungu au watu warudie kwa njia ya usawa. Tunakumbuka pia taifa la Mungu wakati walikuwa wanafanya kinyume ya mapenzi ya Mungu, Mungu aliruhusu waingie katika utumwa. Kama vile hapa ambapo tumesoma Yeremia aliandika maneno haya, walikuwa wako katika utumwa Babiloni. Halafu tunaweza kufikiria namna gani watu leo hawaogope kutenda dhambi, na hasa hata pahali patakatifu ambako dhambi haziwezi kuonekana, ni pale dhambi pia zimeingia nyingi, na watu wameingia katika mambo ya kumwabudu shetani na kuleta mambo ya shetani katika pahali hapo patakatifu ambapo wana wa Mungu wanakusanyika. Lakini pia shetani ameingiza watu wake humo, na ndiyo maana dhambi pia zimeingia katika makanisa, na watu wengi wanaishi kwa mshangao wanapoona mambo yanayotokea na yanayoonekana. Mungu anataka watu warudi kwake, wamurudilie yeye. Kama haujamwamini Mungu na kutembea naye, hii ni wito kwako. Fikiria kama kwa leo mambo haya yote ambayo yako yanapitika katika nchi mbalimbali na katika miji mbalimbali, watu wengi wamefariki. Kama na wewe kifo kinaweza kufika kwako leo, je, uko katika mapenzi ya Mungu? Njia unazopitia, matendo unayoyatenda yanafurahisha Mungu au yanamhuzunisha? Mungu anataka urudi kwake. Shabaha kubwa ya Mungu ni wokovu wa mwanadamu. Hapo mwanzo alipomuumba mtu, mtu alitembea katika njia ya Mungu, lakini mtu alipokosa, Mungu alifanya kazi, akachinja kondoo ili ngozi ya kondoo iweze kumsaidia mwanadamu afiche uchi wake na aweze kusogea karibu na Mungu, kwa sababu mwanadamu alijificha mbele ya Mungu akiona ya kwamba iko uchi. Kwa wakati alikamata agano na Yakobo, alitoa sheria kwa nyakati zile ili mtu aweze kuzifuata hizo sheria, lakini watu wengi walishindwa kufuata sheria ya Mungu, na hizo sheria ilikuwa kusudi watu wamurudirie Mungu. Kwa wakati huu ambao tunaishi, Mungu ametoa muda wa neema kwa kutoa Yesu Kristo kufa msalabani, na kifo cha Yesu Kristo ni ukombozi kwa kila mtu anayemwamini. Kila mtu anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, huyu ameokolewa. Lakini watu wengi wamesikia habari hizi, hawataki kukubali neema hii ya Mungu na hawajali Mungu. Pia neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya kuchukua kanisa kutakuwa matatizo mengi. Itakuwa wakati mgumu sana, wakati mnyama atatawala na kutia watu wengi katika shida. Watakaokubali ya kwamba hawatamtumikia huyu mnyama, wanataka kumtumikia Mungu, hao pia wataokolewa. Lakini tunaona pia kama kuna tukio fulani ambalo limepita, utakutana kwa muda mchache mtu ambaye ametoka kwenye hatari anasahau kuwa alisema, Mungu ukiniokoa nitakufuata. Lakini hatari hii ikisha kupita, watu wanasahau na wanarudia tena katika dhambi. Wengi wameingia tena katika anasa za dunia na wamesahau ile ambayo walimwambia Mungu. Kila kitu ambacho kinafika katika maisha ni wito, ni interpellation ambayo Mungu anataka tumurudilie yeye. Kama muamini wa kweli, tuelewe ya kwamba kila kitu kinachotokea kina kusudi, na kusudi kubwa Mungu anayofanya ni kurudisha macho yetu kwa Mungu, au Mungu anataka Kupitia hiyo tukio itupatie tena nguvu kiroho katika Bwana. Uhusiano wetu na Mungu urudi. Au Mungu anataka kutuita kwa utumishi mwingine, ama kuna jambo ambalo liko katika mpangilio wa Mungu. Wakati habari za vita, habari za uharibifu, habari za matetemeko, habari za violence zinapoingia katika nchi au kitu kingine chochote kinapotokea, tumgeukie Mungu. Tafuta ulinzi wa Mungu katika kila hali yoyote. Usijitenge na Mungu, bali ujue ya kwamba katika hii hali ambayo imefika kuna ujumbe katika jambo hilo. Sogea karibu na Mungu kwa njia ya maombi ili Mungu naye akujulishe kinachotokea. Kwa sababu Mungu anasema nasi na ni kwetu kumtegea sikio na kufuata lile analotuambia. Tuelewe pia habari nyingi tunazosikia na mambo yanayoonekana, vyovyote vile Mungu hashangai. Hakuna kile ambacho kinamshtusha Mungu. Ikiwa yeye Mungu hashangai au hana wasiwasi na mambo yote ambayo yanayofika duniani, na sisi pia kama waamini wake, na sisi kama Wakristo hatupashwi kushangaa na kuzimia mioyo yetu. Ndiyo maana Mungu anasema tusizimie mioyo. Mungu anatuita kumwamini na kujua yeye anatawala mambo yote. Tusifikiri ya kwamba kwa sababu ya mambo na habari nzito nzito ambazo zinazofika kwetu na kutuletea woga, tusifikiri ya kwamba Mungu hana mamlaka ya kuyazuia. Au tusifikiri ya kwamba Mungu hatujali tena sisi. Mungu anafanya mambo yote au anayaruhusu. Ikiwa si yeye anaweza kuyaruhusu, kama vile alivyofanya kwa Ayubu, kwa sababu alijua mtumishi wake Ayubu hangeweza kuanguka katika jaribu. Hivi mambo yoyote yanayofika Mungu anaweza kuyaruhusu. Nakumbusha tu ya kwamba tungali tunaishi katika dunia, tujue ya kwamba siku itakuja ambapo utaitwa urudi mbinguni, au wakati Yesu atakuja na kuchukua watu wake, yaani kanisa, bibi harusi wa Kristo. Hii ndiyo ninaomba usiweze kusahau. Hata kama tunaweza kupita katika habari nzito za woga, tuelewe ya kwamba tuna nafasi ambako tutarudi mbinguni na Yesu atakuja kuchukua kanisa. Kwa hivi hizo habari za woga na mambo za mauaji hazitabadilisha huo mpango wa Mungu, na zisiache unatoka katika mapenzi ya Mungu. Ni zamu yako, ni zamu yangu kumpenda Mungu na kumpendeza katika kila hali. Naomba leo Mungu atulize moyo wako na atulize moyo wangu wakati wa habari za woga zinapotufikia, wakati tunapoishi mambo magumu, wakati tunapoishi katika hali za wasiwasi, hali za mauaji huku na kule, hali za miporomoko, hali ambapo makaidi wanainuka katika nchi mbalimbali, zoruba katika bahari. Mungu atutulize na neno hili. Mungu atuongezee imani ili tusirudi nyuma. Neno hili tulikubali. Tunajua kwamba Mungu ndiye anayetawala na anatawala juu ya yote. Kwa hivi Mungu atusaidie tusiogope hata machafuko au habari yoyote ambayo tunaweza kusikia, na kwamba imani yako na imani yangu ibaki kwa Mungu. Hii ndiyo onyo la Mungu kwa watoto wake. Anataka habari zozote ambazo tunaweza kuzisikia zisitoshe imani yako kwake. Imani yangu ibaki kwa Mungu. Ninaomba Mungu atumie maneno haya kukusaidia na kunisaidia mimi kukua karibu naye, na ya zaidi kumfanana Yesu katika hali zote na nyakati zote tunazozipitia. Tutafute kumpendeza Mungu siku zote katika kila tukio. Wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari mtakazosikia katika nchi, maana habari zitakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili habari zitakuja.
Na uzalimu utaonekana, violence itaonekana katika nchi. Mwenye kutawala atashindana na mwenye kutawala. Tubaki katika mapenzi ya Mungu na kumpenda Mungu kuliko kila kitu. Asante, Mungu akubariki. Share video yetu kwa watu wengine ukiwashirikisha kwa video hii. Ikiwa umefurahia video yetu, gusa kidole cha kupenda. Tunakukaribisha ujiabone kwenye channel yetu ili tuweze kuongeza kundi letu mhubiri na mshauri.